Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ni muda mwingine mzuri ambao Mungu ametuandalia, ambao ni neema kubwa ambayo ameifanya juu yetu kwa ajili ya muda huu na nafasi hii tunakwenda kulisikia neno la Mungu. Kabla ya kuendelea mbele, tuanze maombi. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa rehema na upendo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu una upendo na sisi na umetusaidia mpaka muda huu. Tazama tunaendelea vizuri. E Bwana mabwana, tunaomba mfunike kila mmoja wetu, hata mtazamaji na msikilizaji aweze Bwana, tazama kufungua moyo wake, tazama akapokea kile ambacho umekiandaa kwa siku ya leo. Neno lako tazama ni chakula cha roho, neno lako tazama ni upanga, neno lako e Bwana ni msaada katika maisha yetu. Asante kwa kuwa utakwenda kumuongoza kila mmoja. Roho Mtakatifu afanyike kuwa mwalimu, akafundishe ndani ya roho zetu, kila mmoja atakayesikia akabarikiwe. Na tazama e Bwana, na zaidi ya yote neno lako likazae matunda, moja 30, moja 60 na nyingine 100. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Leo tunakwenda kujifunza, tunaenda kuangalia somo linalosema kwamba maombi yenye mamlaka, maombi ya mamlaka mbele za Mungu. Maombi kwa kawaida ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Mwanadamu anakuwa anaongea na Mungu kwa yale mahitaji ambayo anakuwa anayo mbele za Mungu, na kwa kuwa anakuwa anamwambia Mungu yale mahitaji na haja zake zote, basi Mungu anasikia, na anapokuwa amesikia, basi yeye naye anajibu, anaitikia yale maombi au zile haja ambazo zimetoka kwa mwamini. Sasa leo tutaangalia jinsi maombi ya mamlaka. Ni maombi ya mamlaka ni maombi ambayo mwamini anayeyatumia ni mwamini anayekuwa anajua ni kitu gani ambacho anafanya, na tunaweza tukaita ni application of God's authority, ni namna ya kutumia ile mamlaka ya Mungu. Muumini akifikia hatua hiyo anakuwa anajua anafanya nini pamoja na Mungu. Ni hawezi kubabaishwa kwa sababu anaamuru tu. Na haya maombi mtu ambaye anaweza kayatumia, kwanza kabisa ni lazima ajue yeye yupo na Mungu siku zote, na lazima anakuwa anajua katika mistari hii ya Biblia. Tukifungua katika kitabu kile cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16 na mstari ule wa 11, neno la Mungu linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Ile mtakeni Bwana maana yake unamhitaji Mungu, unamhitaji Mungu kwa kutafakari neno lake, na halafu huishii tu hapo, unahakikisha kwa kupitia njia ile unapata nguvu kutoka mbinguni, kwa hiyo unakuwa nazo. Na halafu sasa hali hiyo unakuwa unahitaji kila muda. Tafuteni uso wake siku zote, maana utafuteni uwepo wa Mungu siku zote katika maisha yako, katika roho yako na katika mambo yote unayoyafanya, katika kazi unayoifanya. Kama wewe unafanya biashara sokoni, basi unajua kabisa uso wa Mungu uko pamoja na wewe, ule uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Kama wewe unafanya kazi yote, labda ni dereva au kazi yote unayoifanya ya ofisini au iwe ya barabarani au popote pale, kama unaendesha ndege wewe, yani ule uwepo wa Mungu, uso wa Bwana unakuwa pamoja na wewe. Ukishajua hiyo hali, ndipo ambapo sasa utajua namna ya kutumia maombi ya mamlaka. Hii tena imeandikwa katika Zaburi sura ile 105 na mstari wa 4. Imejirudia kuwa mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Sasa kuna watu wanakuwa wanamtaka Bwana lakini hawataki nguvu zake, na ndiyo maana unakuta mtu anakuwa ni Mkristo lakini hawezi kutumia nguvu za Mungu, hawezi kutumia mamlaka na nguvu za Mungu anakuwa hana, kwa sababu hajazihitaji. Unajua Mungu anakupa kile kitu ambacho umekihitaji. Kama hujakihitaji ukapitia utaratibu unaotakiwa, hauwezi kuwa na nguvu za Mungu. Na kama ukikosa nguvu za Mungu, ndipo pale ambapo wale vibaraka wa shetani, watumishi wa shetani wanaweza kukutumia vile wanavyotaka, kwa sababu wewe ni mtu unatembea unakiwa kabisa unajua hauna nguvu wala hauna hata uweza wa Mungu. Kuna Yesu aliwahi kusema katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 10 Na ule mstari wa 17 mpaka 20 ukisoma pale wanafunzi wale wa Yesu walienda wakahubiri Injili na wakaweza kukemea, wakakemea mapepo, wakakemea watu walikuwa wanaumwa, wakapata uponyaji. Waliporudi warudi kwa furaha mbele za Yesu, wakafika na mwambia jinsi ambavyo wamekemea watu wenye pepo, pepo zikawa zimetoka zimekimbia, wakawa wanafurahia sana. Yesu aliwaambiaje? Anasema, nilimwona shetani akianguka kama umeme kutoka mbinguni. Alivyoanguka kama umeme, na mimi nikaona sasa niwape amri au mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Yaani nyoka na nge manake ni nguvu za wachawi, ni nguvu zozote za mawakala wa shetani, nguvu zozote ambazo kinyume, nguvu za mapepo, nguvu za majini, nguvu zozote za giza. Sasa akawa ametupa ile mamlaka au amri kwamba sasa tumepewa amri ya kukanyaga, na ile kukanyaga maanake sasa viko chini ya uwezo wetu. Sasa ile nguvu mtu akishakuwa anayo, huyo nguvu ndio inafanya kazi ndani yake, na hiyo nguvu ni mtu anayeamua yeye awe nayo hiyo nguvu. Pasipo yeye kuhitaji hiyo nguvu ikae ndani yake, hawezi kuwa na mamlaka, au hawezi kuamuru halafu ile nguvu ikafanya kazi. Tunaona mfano hata katika Biblia tunaweza kusoma ile Matendo sura ile ya 3. Matendo sura ya 3 ukianzia mstari wa kwanza unakutana kuna Petro na Yohana walikuwa wanaingia kwenye hekalu ile lenye mlango mzuri. Wakati wanaingia wanakwenda kusali muda wa saa 9, halafu walipofika pale kwenye mlango wakakuta kuna mtu ni mlemavu tangu kuzaliwa, amekaa muda mrefu. Ndugu zake walimleta pale ili aweze kuendesha maisha yake pale pale, kwa maana ya alikuwa naomba anapata chochote ambacho kitakwenda kumsaidia katika kuishi kwake, lakini na ndio alikuwa maisha yake siku zote. Lakini siku hiyo imetokea hawa huyu Petro na Yohana wakiwa wamepanga tu, hawakujua kama wanaweza kukutana na jambo hilo, na wakawa wanaingia hekaluni kama kawaida na kama desturi yao. Lakini kwa ghafla Roho wa Mungu ambaye yuko ndani akamuonyesha Petro kwamba unacho kitu cha kuweza kufanya kwa huyu ambaye anakuomba. Alipoomba pesa au dhahabu, Petro alimwambia sisi, anasema mimi sina dhahabu wala fedha, nilicho nacho ndicho nikupacho. Akampa kitu gani? Akasema kwa jina la Yesu simama uende. Akamshika mkono akamuinua, akasimama kweli. Tunamwona yule mlemavu tangu kuzaliwa akasimama, akaanza kutembea kule hekaluni, akifurahia, alirukaruka, ikawa ni furaha kubwa. Sasa kitu gani kilichomsukuma Petro aweze kufanya lile jambo? Ni kwamba Petro alijua kuna ipo nguvu ambayo iko ndani yake yenye uwezo wa kupita ufahamu wa kibinadamu. Mtu kama unajua huyu ni kiwete tangu kuzaliwa, sio rahisi unasema unamwombea kama vile mtu unamwombea labda anaumwa labda homa, anaumwa sijui nini. Sasa yule ni kiwete. Sasa mwingine hata wazo la kusema kwamba niombe inakuwa haiji, lakini kwa sababu Petro alijua kuna mamlaka, alijua kwamba tayari alipewa nguvu za Mungu anazo, ndiyo maana aliweza kufanya vile, na hadi yule mlemavu akawa amepata uponyaji, akafurahi, akaingia hekaluni, na watu wote walioona wakashangaa, wakamsifu Mungu kwa sababu ni jambo kubwa Mungu ametenda. Mungu wetu anatenda mambo makubwa sana, lakini ni lazima tujue kwamba ile nguvu ambayo ni ya Mungu, ambayo Kigiriki inaitwa dunamis, ni nguvu kupita nguvu zozote zile popote pale mbinguni na duniani, ambayo hiyo nguvu ameiweka ndani ya mtu aliyeamini. Sasa huyo wewe ukiwa unahitaji hiyo nguvu, ni lazima ujue unaipataje? Kuipata lazima ujue hiyo mistari ambayo Mungu ameruhusu. Unaona katika ile Mathayo sura ile ya 10 pale mstari wa kwanza na kuendelea mpaka ule wa 8, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, akawaambia sasa nimewapa mamlaka, toweni pepo, toweni pepo. Ule mstari wa 8 anasema ponyeni magonjwa, fufueni wafu, watu waponywe. Anasema mmepewa bure, toweni bure. Tena hii huduma sio kwamba ni ya mtu anatoa pesa. Huduma hii ya uponyaji, nguvu ya Mungu inapofanyika, hakuna mtu anaweza kanunua kwa pesa. Yenyewe ni nguvu ambayo imeshuka kutoka mbinguni, hainunuliwi. Ukiona mtu Anatumia nguvu alafu anahitaji pesa. Hiyo sio nguvu ya Mungu iliyoshuka kutoka juu. Nguvu ya Mungu haiuzwi. Huyu mtu kuna kitu ambacho anakuwa ametumia. Sasa namna ya kutumia mamlaka haya ya Mungu ambayo Mungu anapenda kila mmoja atembee na mamlaka hayo. Haya mamlaka sio ya mtu mmoja mmoja, hapana, hapana, kwa sababu tumepewa mamlaka haya tukiwa katika ufalme wa Mungu. Kila ambaye yuko kwenye ufalme wa Mungu aweze kuyatumia haya mamlaka. Na kwa nini ayatumie? Ili yaweze kuharibu ile mamlaka ya shetani, zile nguvu za giza zisiweze kustawi, zisiweze kuendelea. Ukiona nguvu za giza zinaendelea, maana yake watu wanaomwamini Yesu wameshindwa kutumia haya mamlaka au nguvu katika kuishi kwao, maana yeye ameshasema tunatakiwa kuwa na nguvu. Unaona hata katika ile Wafilipi sura 4 na ule mstari wa 13, Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anaweza mambo yote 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 yote, hajachagua kwamba labda haya au haya au yale au yale, anayaweza yote kwa kuwa yupo Mungu anayemtia nguvu, na kwa sababu anamtia nguvu yuko tayari kufanya jambo lolote kulingana na kwamba tayari anajua kuna nguvu inayotoka mbinguni. Sasa ndugu mpendwa, ndugu msikilizaji, ni vizuri uangalie hii nguvu unayo. Kama hii nguvu hauna, ni aheri utafute, kwa sababu bila hii nguvu utakutana na nguvu za mizimu itakuangusha, utakutana na nguvu za mapepo zitakuangusha, utakutana na nguvu za giza zitakuangusha, kwa sababu huna ile nguvu inayopita nguvu zozote zile ambazo yeye Mungu ameitoa kwa watu wake ili waweze kuitumia hiyo nguvu na mamlaka katika maisha wanaoishi hapa duniani, ili kazi ya Mungu isonge mbele. Hata katika ile Yeremia sura ya 1 na ule mstari wa 9 na wa 10 nasema, Yeremia, nimekupa mamlaka, nimekupa mamlaka, nimekupa uwezo wa kupanda na kujenga upande wa Mungu, kupanda na kujenga upande wa Mungu, lakini upande wa shetani bomoa, haribu, angamiza, ng'oa, kwa sababu unakuwa na nguvu ile ya Mungu. Upande wa shetani ni kuharibu, nategemea ni kuharibu vyote ambavyo shetani amevipanda. Kama amepanda vitu basi vinang'olewa. Anapanda magonjwa yanang'olewa, anapanda ujinga wa kukosa maarifa ya kumjua Mungu vinang'olewa, anapanda udhaifu wa kumwabudu Mungu unang'olewa, anapanda vitu vingi, anapanda umaskini ule unang'olewa, anapanda vitu vingi vibaya vinang'olewa. Haya ni mamlaka ambayo mwamini amepewa, lakini kama hajafahamu ataishi tu mdhaifu mdhaifu, kwa sababu hana nguvu. Mtu asiye na nguvu ni lazima atakuwa ni mnyonge, atakuwa ni mdhaifu. Lakini sio mapenzi ya Mungu kwamba watu waishi katika wokovu halafu ni dhaifu dhaifu. Na ndio maana unakuta shetani anakuwa anawaonea, kwa kuwa kuna nafasi ambayo wameikosa, kuna kitu ambacho wamekikosa, ni zile nguvu, ni zile nguvu. Ukisoma Zaburi sura ile ya 27 na ule mstari wa 4 asema neno moja tu nalitaka, nitataka neno moja nami nitalitafuta hilo neno moja, kukaa nyumbani mwa Bwana milele, nione uzuri wako nione uzuri wako, nitafakari katika hekaluni mwako. Manake anayetafuta huyu mwimbaji wa Zaburi anasema anaitaka neno moja tu, sio mengi, anataka neno moja tu. Hilo neno moja ni la kumtaka Bwana, na kumtaka Bwana awe na nguvu za uweza ambazo atakuwa anatembea nazo, na hapo hawezi kuwa mtumwa kamwe, anakuwa yuko huru, kwa sababu chochote kile kitakachojiinua mbele yake ni lazima kwa ile nguvu atakiangusha. Anakuwa na uhakika anachokifanya kwa sababu yuko kwenye nafasi ile ya Mungu ya kiukweli. Mungu anakuwa anafanya, anaishi ndani moja kwa moja, anakuwa hana wasiwasi. Ndugu msikilizaji, unaona hata katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 17, ukianzia pale 14, Mathayo sura 17 na mstari wa 14, utaona kwamba kuna wanafunzi wa Yesu waliletewa, mzazi mmoja alimletea, baba mmoja alimleta mtu ambaye alikuwa ni bubu, halafu na anapagawa na mapepo. Mapepo yale yalikuwa yanamtupa kwenye moto, yanamtupa kwenye maji, halafu akampeleka kwa wanafunzi wa Yesu. Akasema, nisaidieni huyu mtoto, muombee aweze kupona.
Wale wanafunzi wa Yesu kwa sababu walikuwa hawajapata nguvu, walimwombea yule mtoto, lakini yale mapepo yalikaa kimya. Alikuwa bubu na hakuweza kutoka. Kwa nini? Ile nguvu ambayo ninayoisema, ile nguvu ambayo imetajwa ambayo inatoka kwa Mungu ilikuwa haijaingia ndani yao, na kwa sababu hiyo wale wanafunzi hawakuweza kumtoa kutoa yule pepo bubu. Na kwa sababu hiyo yule baba akamchukua yule mtoto akampeleka kwa Yesu, na akafika anamwambia Yesu vile vile, akamwambia huyu mwanangu mimi nilimpeleka kwa wanafunzi wako ili wamwombee, ili watoe pepo lililoko ndani yake la kumfanya awe bubu. Na cha ajabu nilipomfikisha pale walimwombea, lakini hakuweza kupata uponyaji. Mapepo yaliendelea tu na wala hata hakufanya chochote kile. Yesu akasema, nyinyi kizazi kisichoamini, nitakaa nanyi mpaka lini? Anawaambia wanafunzi wake wale, nitakaa nanyi mpaka lini? Ni kizazi kisichoamini, nitakaa nanyi mpaka lini? Kwamba mimi niendelee kuwa na nyinyi tu. Nyinyi mnatakiwa muwe na nguvu, hata kama mimi sipo, mnafanya kazi kwa sababu hiyo nguvu inakuwa iko ndani yenu. Na kwa sababu vile akasema haya, mlete huyo mtoto. Alipompeleka kwa Yesu, Yesu akakemea lile pepo likalipuka. Lilipolipuka likamwangusha chini, akatetemeka, lakini mwisho akawa limetoka, akawa mzima kabisa. Sasa wanafunzi wa Yesu wale wakaona wafanyeje? Wakaenda kumuuliza Yesu kwa faragha, wakamwambia sasa Yesu, tunaomba usaidie, kwa nini sisi huyu pepo hatujamtoa? Yesu aliwaambia hivi, hili haliwezekani, haliwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Sasa ndugu msikilizaji, ndugu mpendwa, watu wengi maombi ya kufunga, watu wengi kwanza kwenye maombi, watu wengi hawapendi. Watu wengi hawapendi maombi, wanapenda kuombewa, wanapenda waombewe tu basi waondoke. Lakini Yesu anasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba na kufunga. Kwa hiyo hivi vitu vinaendana pamoja. Kuna kufunga, maombi ya kufunga maana yake ni maombi ya sadaka. Umejitoa sadaka mbele za Mungu. Yaani hata upande wa shetani, wale wanaotumikia shetani wanafunga. Sasa kama wale wanafunga wameiga kwetu. Sasa sisi tuliokoka, kama wewe haufungi, maana yake hautaki nguvu za Mungu. Ndio maana utakaa kwenye ile nafasi ya kuombewa ombewa siku zote. Ukipata kitu kidogo unapiga simu, niombeeni, niombeeni. Hapana. Nguvu ameiahidi kwa kila mmoja, muamini awe na nguvu popote pale utakapokuwa, popote pale utakapokuwa, ili uweze kuitumia inapotokea uitumie. Kwa mfano, unapovamiwa na wachawi, unapovamiwa na nguvu za giza, unapovamiwa na magonjwa, uweze kuitumia katika mazingira yako. Amepewa kila mmoja. Na kwa sababu hii ndio maana watu wengi wametekwa, kwa sababu wamejiweka kwenye nafasi ya kutafuta nguvu. Kumbe nguvu iko ndani, nguvu iko ndani, kwa sababu imeshatolewa na Yesu mwenyewe. Yesu alivyokufa pale msalabani, anasema yote yamekwisha. Aliposema yamekwisha, maana yake mwanadamu tunatembea, ukiwa umeshampokea Yesu, tunatembea tuna ushindi. Sasa kwa sababu tunatembea tuna ushindi, kwa hiyo tunashinda yoyote yale ambayo yatatokea mbele yetu, na ndio nguvu ambayo ametupa. Sasa hiyo nguvu ambayo ametupa ni nguvu ambayo huwezi kuitofautisha sasa na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika ile Matendo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8 nasema, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi, ndipo mtakuwa mashahidi wa Yerusalemu, Samaria, Uyahudi mpaka mwisho wa nchi, yani duniani kote. Kwanza mtapokea nguvu, mtasubiri kwanza mpokee nguvu. Sasa hiyo nguvu aliyoisema Yesu ni nguvu ipi? Ukisoma katika Matendo sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, siku wakati Yesu amepaa, zimefika siku 40, wale siku 40 alipopaa, sasa ile siku ya 50 watu wale 120 walisubiri Roho Mtakatifu, wakawa kwenye maombi zile siku 10. Ilipofika siku ya 50 ndio siku ya Pentekosti, siku ya mavuno, ndipo sasa Roho akashuka. Alikuja kama upepo wenye uvumi kutoka mbinguni na nguvu. Uliposhuka kwenye ile nyumba, kila mmoja alipata Roho Mtakatifu, aliongea kwa lugha mpya na ulikuja na moto. Kila mmoja kwenye alipokaa kulikuwa kuna moto. Kwa hiyo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao unaendana na ubatizo wa moto. Ni nguvu moja kwa moja inakaa ndani. Ndio maana kuanzia pale wale wote mitume, wale wote wanafunzi wa Yesu waliokuwa hawawezi, waliweza kufanya kazi kwa nguvu.
Ukisoma kitabu cha Matendo yote tunaona matendo hayo yametendeka, uweza ule umefanyika kwa sababu ni ile ambavyo Yesu aliwaahidi katika Mwanzo sura katika ile kitabu cha Matendo sura ya kwanza na mstari ule wa 8, halafu tena ikaja ikakamilika katika ile Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Wakapata nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo wamefanya kazi kubwa kibinadamu ambapo ilikuwa haiwezekani, lakini wameweza. Pamoja na mazingira yao yalikuwa ni magumu, lakini waliweza. Walikuwa wanakamatwa, wanafungwa, lakini tunaona mpaka malaika wanawafuatilia hadi kule kule gerezani. Sio kitu chepesi, unakuta gereza linafunguliwa tu, linafunguliwa na malaika afu mtu anapita. Unaona? Sasa ni kwa sababu walikuwa na nguvu, ile nguvu ambayo walipokea. Dunia ya leo, kila Mkristo, kila muumini aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni lazima ahakikishe ana hii nguvu ambayo Mungu ameimwaga kwa watu wake waliompokea, ili wanapokuwa duniani iweze kufanya kazi. Ukimkuta mtu ni mgonjwa, ukimkuta watu wameonewa na magonjwa, wengine wamevamiwa na mapepo, wengine wana nguvu za giza, wengine sijui mizimu, vitu vya aina mbalimbali vimewafanya wanadamu wasiwe na furaha, ili ile nguvu ya Mungu iweze kufanya kazi. Ndugu msikilizaji, ndugu mpendwa, ni kweli kwamba hiyo nguvu ya Mungu inahitajika katika kipindi cha siku za mwisho. Hiki ni kipindi ambacho unakaa utafakari, mimi nitasimamaje katika wokovu wangu? Utasimama tu iwapo utakuwa na hiyo nguvu. Na hiyo nguvu wewe ni kujua tu, ni lazima uwe muombaji, uwe na mtu wa maombi ya mara kwa mara, lakini sio maombi ya dakika 10, dakika 20. Lazima hakikisha unapoomba unaomba hata masaa 3, masaa 4, siku unafunga, unakuwa unaomba muda mrefu. Unaomba muda mrefu. Funga siku 3, siku 4, hauli hadi siku 5. Kwa nini? Unatafuta ile nguvu. Maana unapokuwa umefunga ni siri yako na Mungu wako. Ile ni sadaka mbele za Mungu kwamba umeacha chakula, sasa unatafuta nguvu. Mwili unadhoofika, halafu roho inakuwa na nguvu. Ndivyo ambavyo Mungu anataka tufikie hatua hiyo, kwa sababu usipofanya hivyo, wale watumishi wa shetani wao wanafanya hivyo. Unaona hata Yesu amekuwa ni mfano mzuri sana katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 4 hata Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Yesu kabla hajaanza kazi yoyote ile, wakati ule ameshabatizwa na Yohana kule kwenye mto Jordan. Baada tu ya kubatizwa, Roho Mtakatifu alishuka kama hua akakaa kwenye bega lake, mbingu zikafunguka. Yohana akaona mbingu zimefunguka, akasikia sauti asema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Sasa baada ya hapo, Roho huyu aliyeshuka alimuongoza Yesu kwenda nyikani. Ukisoma Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, usoma Luka sura ile ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea, akamuongoza kule nyikani huyo Roho. Alivyomuongoza kule nyikani, Yesu alifunga siku 40 hali wala hanywi. Huyu alikuwa ni Mungu lakini ni mwanadamu amevaa mwili, alikuwa anasikia njaa, alikuwa anahisi njaa. Kwa hiyo sasa kama alikuwa yeye kama mwana wa Mungu aliweza akapitia akafunga. Na angalia hivyo funga, amefunga tu, halafu shetani naye akamjia. Na kitu cha kwanza ambacho shetani alikifanya, alikuja akamwambia, haya wewe ukiwa mwana wa Mungu, baada ya kuona na njaa, ukiwa mwana wa Mungu basi badilisha mawe haya yawe mikate. Yaani anakuja na wazo lile lile ambalo alimwambia Adam na Eva. Eva akamwambia, mbona hamuli haya matunda? Kumbe swala la kula shetani anaitumia sana. Angalia vitu unavyokula kama viko salama, kama vinakufanya wewe kiroho uweze kusimama. Unashindwa hata kuomba kwa sababu ya vitu unavyokula. Angalia sasa ambavyo vinakufanya wewe uwe mzito kiroho. Maana roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Sasa huo mwili umeujenga na nini? Mbona kwenye kufunga unakuwa na shida? Sasa kama inakuwa ni shida, ndio maana hata nguvu za kiroho zinakuwa hazipo, unabaki na kuwa na nguvu za kimwili, kitu ambacho huwezi kufika popote pale. Utaendelea kuwa kama wale wanafunzi ambao walishindwa kumwombea mtu mwenye pepo, halafu wanaenda kumuuliza Yesu kwamba kwa nini sisi tumeshindwa? Na Yesu akawaambia kwamba huwezi kutoa pepo, ni lazima uwe na maombi ya muda mrefu, hasa ya kufunga. Unaacha kula halafu unaendelea na maombi. Lazima uwe na ratiba ambayo itakufanya wewe uweze kuwa kuendana na Mungu ili uwe na nguvu zile za kiroho.
Na hapo ndipo ambapo utaona kwamba unafanikiwa. Maisha ya kiroho yatafanikiwa tu endapo utakuwa na ile nguvu iliyoko ndani. Sasa hapo ndipo utakuwa na mamlaka ambayo ukiamuru kitu basi kinatokea. Tunaona kuna manabii walikuwepo, mitume walikuwepo, wanafunzi wa Yesu walikuwepo, kwa kuwa walikuwa na nguvu, walikuwa wanaamuru vitu vinatokea. Hii nafasi ya kuamuru kitu kinatokea sio ya mtu mmoja mmoja, ni nafasi ya mtu ambaye amempokea Yesu. Katika ile Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 na mstari wa 7 anasema, mkikaa ndani yangu na neno langu likaa ndani yenu, ombeni lolote lolote mtatendewa. Yaani neno la Mungu likikaa ndani, wewe ukikaa ndani ya Yesu na neno lake likaa ndani yako, tayari kunakuwa na nguvu. Omba neno lolote nawe utatendewa. Omba lolote. Amesema sio cha kuchagua, kwamba ni kitu hiki kidogo, hapana. Omba hata makubwa. Omba makubwa yale ambayo unaona kabisa hayawezekani, na Mungu atatenda.